Ndio.
Basi mimi nashukuru kukuwa pamoja na mchungaji toka Katovu. Unaweza jitambulisha, itakuwa kitu kizuri.
Ndiyo, asante. Kwa majina ninaitika Ndakirande Ndayishimiye Moïse. Siku zilizopita, miaka imepita, nilikuwa pale Katovu nikiwa mchungaji wa kanisa. Na sasa mu 2019 nikapata pension. Hivi ninapumzika sasa kusedisio pale Mweso. Na pale ndio kwenye ninaikala.
Asante sana, na maana ya kwamba ni pastor retraite ambao tuko tunazungumza na yeye baada ya siku tosha kabisa katika kazi na Mungu. Sijui unaweza kuambia nini watu wa Kristo, vijana ambao wiko na kusikiliza?
Asante sana. Ninaweza kuambia Wakristo pia na wa vijana kwa ng'ambo ya kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ni kitu cha muhimu sana, tena ni kitu kizuri sana sababu inachunga kwanza mwanadamu kwa maisha yake na inatayarisha safari yake vizuri. Kwa ng'ambo ya kimwili inamlinda. Inamlinda kwa njia gani? Hata ingia katika ulevi, hata ingia katika kuvuta bangi, hata ingia katika usharati, yale yote inamkinga kubaki Mkristo na kufata Mungu inamkinga. Na kwa kijana sasa inamsaidia kutayarisha maisha yake vizuri na mwisho anazeeka vizuri sababu wanasema aseme uzuri wa kijana ni nguvu zake, lakini zile nguvu zake azitumikishe katika kutenda mema na katika uaminifu. Na wanasema uzuri wa mzee ni kwa ajili ya kupata imvi. Alafu sasa zile imvi anazipata wakati alifanya vitu vizuri kwa ujana wake, alikuwa mwenye hekima na ndiyo maana anapata ile imvi. Mtu mwenye haiko mwenye hekima, mwenye anafanya mambo yale ambayo Mungu hapende, ambayo wazazi hawapende, hawezi kupata imvi, anazeeka mbio, sababu neno la Mungu linatuambia aseme utii baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ile upewa na Bwana Mungu wako. Alafu sasa kama kijana nataka kusema naye kuwe mwanaume, akuwe wa kujenga, akuwe na watoto, akuwe na nyumba, ni sherti atii bazazi na atii Mungu, ili siku zake zenye tabaki humu duniani ziweze kuwa nzuri na yenye kuwa na siku za mingi katika ulimwengu huu na kutayarisha pahali tunapokwenda, sababu huku si kwetu.
Ile ni haki. Ile ni haki.
Kutayarisha mbele kabisa kule kwenye tunaenda ndiyo kwetu, na kuitayarisha sasa ni ile kutenda mema, ni ile kuwa na mwenendo mzuri na kuishi na watu vizuri, kuwa sosiali. Ile ni kitu kizuri na kitaweza
Tunashukuru kabisa, mumeweza kufuata maneno ambayo baba ameweza kutupatia. Alafu ukitaka kwa kupata maoni mengine unaweza kusoma kitabu kia Zaburi sura 19 shairi la 7 hadi lile la 11. Ni pale ndipo nakutana ya kwamba ukipenda kukaa ukiwa unafurahi, ukipenda kuishi pasipo mizozo, ukipenda kuishi na kuwa na siku nyingi katika dunia hii, baada ya kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima upende kusoma neno la Bwana na itaangazia maisha yako, itakupatia kuwa mtu mwenye hekima na utatamanika na watu wote na utasamanika mahali pote. Alafu tunashukuru kabisa, Mungu akubariki na Mungu akutendee mema.